What's up Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Chombo aka Mr Info. Kazi yangu kubwa ni kukuletea info zote ambazo zinanijia kwenye dawati langu la Mr Info. Moja ya sababu ambayo inanifanya nitabasamu kila dakika ni kutokana na namna ambavyo ZSSF wameamua kuwafikia Watanzania wote sasa hivi. Kupitia simu yako janja unaweza ukachukua ukapakua application ya ZSSF na kuiweka kwenye simu yako ili kurahisisha upataji wa huduma bora kutokea mfuko wa hifadhi wa watu wa Zanzibar ZSSF. Lakini pia kama uko Tanzania bara unayo nafasi kubwa kuweza kujiunga na mfuko wa hiari na wewe ukaweza kujiwekea kiakiba chako kidogo kwa ajili ya mustakabali mwema wa maisha yako. Moja taarifa kubwa iliyonifikia mezani kwangu ni kuhusiana na mlipuko wa pili ambao umetokea eneo la bandari ya Beiruti kule Lebanoni na kusababisha madhara makubwa. Mpaka sasa bado idadi ya watu haijanifikia mezani ni wangapi ambao wamepoteza maisha, lakini kwa namna ambavyo muonekano wa mlipuko huo unavyoonekana ni mkubwa na pengine unaweza ukaleta madhara kama vile ambavyo eneo hilo liliwahi kulipuka tena mwezi mmoja tu nyuma uliopita na katika bandari ya Beiruti kule Lebanoni na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 190, kitendo ambacho kilimfanya waziri mkuu wa nchi hiyo kujiuzulu kutokana na ule mlipuko ama kutokana na majanga hayo. Sio watu tu ambao walipoteza maisha pekee, lakini pia mali ziliharibika sana. Mlipuko huo wa pili kutokea katika eneo hilo hilo bado umeweka sintofahamu kubwa, na kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuna pictures tofauti ambazo zimekuwa zikisambaa kwa kasi zikionyesha namna ambavyo mlipuko huo umetokea mchana wa hii leo siku ya Alhamis 10 Septemba ambapo mlipuko huo umetokea. Bado tunaendelea kufuatilia kwa kina kujua hasa ni nini chanzo cha mlipuko huo ili tuweze kukuletea info zote ambazo zinakuwa zinatokea. Tunaungana na Beiruti kule Lebanoni kutokana na majanga ambayo yameendelea kuwapata. Sasa tunaruka mpaka kipande cha Kenya au vipi, ambako tunakutana na namna ambavyo leo mtandao wa Instagram kwa kule Kenya ulivyotikisika. Hii ni baada ya msanii WILLY PAUL MSAFI kusema ya moyoni.
Mimi tunatumia a lot of money kwa project zetu, mnaziibia, mnatuibia kama wasanii. Bastards, mtatujua nyinyi. Personally mtanijua, mkiniona piga kona buda, piga kona. Bloody bastard.
Kilio cha WILLY PAUL MSAFI kimeendelea kuilalamikia mamlaka ya udhibiti wa kazi za wasanii kule Kenya kutokufanya ile kazi ambayo wasanii wao wanaitarajia. Lakini katika sehemu ya comment, Khaligraph Jones, msanii wa hip hop kutoka Kenya, na yeye pia amecomment akionyesha kumuunga mkono WILLY PAUL MSAFI, ambapo alisema Poze kimeniuma, waambie tuko na washikaji 1000 na tunajiandaa zetu mtaani, tutawakuta katika ofisi zao pamoja na polisi. Sasa huyu ni Khaligraph Jones ambaye yeye ameonesha anamuunga mkono, lakini sio Khaligraph Jones tu, wasanii hao wameungana pia pamoja na Otile Brown ambaye yeye pia ameandika kwamba nimeyahisi maumivu yako na nimelia sana. Sasa Otile Brown yeye amemwandikia waraka ama barua Mheshimiwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambapo aliandika: Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, heshima yako. Samani, nina machache ya kusema endapo itakufikia. Mimi ni msanii mzalendo wa muziki wa kizazi kipya toka hapa nchini na fahamika kama Otile Brown, na kutokana na utafiti tunafahamu fika kuwa nchi yetu ya Kenya ni nchi yenye changamoto za ukosefu wa ajira kwa vijana. Alhamdulillah, wengine tumejaaliwa vipaji na vinavyotuwezesha kujipa kipato kidogo kupitia tasnia ya mziki. Tumejitengenezea ajira bila usaidizi wowote wa serikali na bado huwa tunalipa ushuru unaostahili bila kulalama. Cha kusikitisha ni kuwa bado hatupati tunachostahili. Viongozi na wasimamizi wanatupora na kutudhulumu, wakati wengi wetu tumetoka kwenye familia za kimaskini na tunategemewa kiasi kikubwa. Swali langu ni wasimamizi wa MCSK baada ya kukiri na kukubali mashtaka ni hatua gani watachukuliwa? Tungependa kuona wamefungwa gerezani na mali zao kuchukuliwa na kurudishwa kwenye tasnia ya sanaa. Kama kweli tuna utu, tunataka mabadiliko kwenye nchi yetu. Inauma sana Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Saa hii kwanza Januari inasemekana kuwa serikali inataka kuanza kututoza ushuru kupita mitandao ya YouTube ambako tumekuwa tukitegemea baada ya kukata tamaa, baada ya kutokata tamaa na viongozi waliokataa kutupatia haki yetu ya kutudhulumu hadharani bila woga.
Na hisi umefika wakati wanatukatisha tamaa, tumetengwa na hakuna anayetujali, hata kile kidogo cha kuilisha familia zetu kinachukuliwa. I love my country. Mwenyezi Mungu tusimamie. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, we are not asking for anything from government but to be given what is rightful ours, please please. Huu ni waraka ambao msanii Otile Brown amemwandikia Rais Uhuru Kenyatta akimtaka kusimamia ili swala ambalo limetokea kule kwa wasanii wa Kenya kulalamika kuchoka kuibiwa na wasimamizi hawa kazi hizi za wasanii wa Kenya. Sasa hii ni issue ambayo imetokea kule nchini Kenya, na tunafahamu kwamba Tanzania pia kumekuwa na issues kama hizi ambazo zimekuwa zikitokea. Imekuwa ni mara nyingi sana kwa wasanii kuona kazi zao zikiwa zinauzwa bila wao kupata chochote kitu. Tulimpata DAYNA Nyange, mmoja wa wasanii ambao wamekaa muda mrefu sana kwenye industry ya muziki, tukamuuliza kuhusiana na issue hii hapa ya kile ambacho kimetokea Kenya, kibongobongo imekaaje, na wao kama wasanii ni vitu gani ambavyo pengine wanafanya kuhakikisha kwamba kazi zao haziibiwi.
Kwanza kabisa nachoweza kusemea kwa tukiwa huku, wakati mwingine tunahisi kama Wakenya wenzetu wametushinda baadhi ya vitu, kwa sababu hata ukiangalia vitu vingi ambavyo watu wanasimamia kazi za Tanzania wengi wanatoka Kenya. A lot of people ni wale unakuta sijui uko kwenye ma YouTube, sijui kwenye nini, karibia wengi wanakuwa wako Kenya. Kwa hiyo so siwezi jua kwa upande wao sana tofauti na huku, lakini changamoto ambayo sisi tuko nayo ni zile zile ambazo tumekuwa tukiziongea labda na tutaendelea kuziongelea mpaka pale zitakapofanyiwa kazi. Ni yani ni kwa sababu kuna nyimbo zilikuwa zinatakiwa zikipigwa sehemu watu walipwe, unakuta kulikuwa kuna mimi niko na drive labda somewhere nakutana na mtu anagonga ananiuzia CD yangu na nyimbo zangu. Kwa hiyo changamoto bado zipo sana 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 sana, na pia naelewa ni kitu ambacho hakiwezi kuisha tu kwa mara moja. Umenielewa? Hakiwezi kuisha tu kwa mara moja kwa sababu kwetu sisi bado tuko nyuma sana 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 kimziki, bado yani kibiashara. Hata sasa hivi sisi kwenye mauzo ya kwenye nini wanaita digital ndo tunasogea. Kabla ya hapo yani ulikuwa wewe, tunakumbuka tulitoka kule ambapo yani changamoto zipo, lakini tunapiga hatua taratibu. Nafikiri kuna baadhi ya watu miaka kadhaa nyuma ilikuwa ukiachia nyimbo unaenda kumtafuta fulani ili akuwekee YouTube. Unakumbuka? Lakini at least sasa hivi kuna artists tuna YouTube channel zetu kwamba unajua mimi nikiachia nyimbo nataka ikae kwenye account yangu peke yangu. Akiweka mtu mwingine nitaitoa. Kwa hiyo changamoto zipo na haziwezi kuisha kwa haraka, ila tunatakiwa tuendelee kupambana kwa namna ambayo tunaweza kuipambania tukae sawa bila kuleta madhara. So naamini kama wakina WILLY PAUL unakuta Otile Brown wamefanya hivyo vitu ni kwa sababu wana namna ambayo wao wamekutana nayo tofauti na huku. Hata sisi huku tulishakaa vikao na tukakaa vikao na COSOTA, tulishawahi kukaa vikao na BASATA, tulishakaa vikao vingi vingi katika kujenga. Lakini katika yale tulioyajenga unaweza kukuta ni asilimia chache ambayo kidogo yanaelekea, mengine bado. So tuna vitu vingi sana vya kupambania. Tuendelee kuwa na subira, ila tuendelee kupambana, na pale panapotakiwa kuwakumbusha tusiache kuikumbusha serikali yetu kwamba kuna vitu tunahitaji watusaidie kutuwekea sawa. Mimi naamini tutafikia wakati, kikubwa tuwe na subira tu. Au yawezekana sisi ndo tukajenga wakafaidika watoto wetu wanaokuja kuiva baadaye, which is not bad, kwa sababu wakina Mbaraka Mwinshehe, wakina nani wao hawajawahi kula hata shilingi 100 ya YouTube, sisi ndo tunaila sasa hivi. Kwa hiyo tuwe na subira, tuendelee kupambana, na hata tukiamua kulijenga tutafute namna ya kulijenga bila kuleta madhara ya aina yoyote. Yes.
Lakini natabasamu zaidi kila vile ambavyo nafikiria CRDB namna ambavyo wameamua kumuinua mwanamke wa sasa. Usisahau kwamba CRDB Malkia Account iko kwa ajili yako, lakini pia ZSSF sasa hivi unaweza ukaanza kufungua mfuko wako wa hiari. Mimi naitwa Chombo, nikushukuru kwa time yako chache sana ambapo tumeweza kushare vitu vingi sana, lakini kushukuru wewe ambaye pia umeendelea kutusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya ZamaradiTV. Endelea kuwa na sisi, hakikisha umeshabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata kile kitu ambacho kinatoka mapema. Bye bye.